Ndiyo bana. Ndio.
Siku ya jana Kajala aliposti video akiwa gym na Harmonize, video ambayo ilikuwa na comments nyingi sana kwa kile ambacho kilichoonekana kuwa ndio mara ya kwanza Kajala kuposti video ama picture akiwa na Harmonize na tangu penzi hili lirudi tena. Siku ya leo tena mahaba ameendelea kwa wawili hawa, na this time around kuna video za Kajala na Harmonize wakiwa wametoka pamoja kwenye gari wakiendelea kufurahia mapenzi yao. Na tunafahamu kwamba Mwijaku alikuwa ni mmoja wa watu ambao walipigania sana penzi hili la Kajala na Harmonize lirudi, and finally limerudi na maisha yanaendelea. Ukitazama vizuri Kajala anakuwa tak kidogo baada ya kurudiana na Harmonize. Mambo yamekuwa ni mengi sana, na picha Harmonize na Kajala nayo imeanzisha mijadala tofauti tofauti ama ile minong'ono tofauti tofauti. Sasa Mwijaku leo amekuja na maneno ya busara kupitia akaunti yake Instagram yaliyotafsirika na mlenga Kajala. Sasa nikimnukuu Mwijaku alianza na hashtag ya kusema fact, haya maneno mawili watu watanionaje yameua ndoto za watu wengi sana. Unashindwa kuoa, kuolewa na mtu unayempenda kwa sababu kichwani unafikiri watu watanionaje. Unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hamna uelekeo wote kwa kuhofia tu watu watanionaje. Unashindwa kuanzisha kibiashara kidogo kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kushika Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia tu watanionaje. Ila ni lazima ujue kwamba watu wataongea tu hata ungefanya nini. Fanya kile ambacho moyo wako unakueleza as long as kinampendeza Mungu wako. Maisha ni zawadi, yanatupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi na kujiweka bora huku ukipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya wengine. Alafu akamtaga Sisi Kajala Harmonize official Mwijaku, alafu aka hashtag hatukufundishi, alafu aka hashtag see you at the top, au sio? So hilo lilikuwa ni andiko la Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa wengi walitirika pale. Kuna huyu hapa mmoja ameandika kazi nzuri DC wa Instagram na kukubali sana father. Kuna mwingine aliandika maneno kuntu haya. Mwingine aliandika siamini kama kamanda kapambana hadi mama karudi. Wewe ni genius, umenena kikubwa sana, kamtag Mwijaku. Mwingine aliandika mzee wangu sina imani huu mwandiko kama ni wa kwako. Bana, hizi ni ripoti za ENT. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA. Unaweza ukaniita Diswag.